Hujambo na karibu kama unajiunga nasi hivi sasa. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Kwa wakati huu tunaangazia masuala ya bajeti na hasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mawaziri wa fedha wa Tanzania, Kenya na Uganda siku ya Alhamisi waliwasilisha bajeti kuu za serikali kwa mwaka wa fedha 2020-2021 huku janga la virusi vya korona likiathiri uchumi. Hapa nchini Tanzania, Wizara ya Fedha nchini iliwasilisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020 ambapo kiasi cha trilioni 34.87 kinatarajiwa kuidhinishwa kwa ajili ya maendeleo, ambapo leo wabunge wataendelea kupiga kura kuipitisha bajeti hii ambayo iliwasilishwa siku ya Alhamisi wiki iliyopita. Huko Kenya basi na wenyewe bajeti yao iliwasilishwa na kiasi cha trilioni 2.7 kiliwasilishwa ili wabunge waweze kuidhinisha fedha hizo ambazo ziendelee zielekezwe kwenye shughuli za miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya kimaendeleo. Wakati huu ambapo taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi Afrika Mashariki likikabiliwa na mdororo wa kiuchumi kutokana na ugonjwa wa COVID-19, uvamizi wa nzige pamoja na mafuriko. Na nako nchini Uganda, waziri wa fedha na uchumi aliwasilisha bajeti ya nchi hiyo kwa mwaka ujao wa kifedha. Hata hivyo, baadhi ya watu wameikosoa bajeti hiyo kwa kuzipa kipaumbele sekta ya usalama, uchukuzi na barabara badala ya zile za kiafya na kilimo. Kwa mujibu wa bajeti hiyo, Uganda inakadiriwa kukusanya na kutumia kiasi cha trilioni 45 ambapo ni asilimia 75 zitokanazo na makusanyo ya ndani ya nchi hiyo. Ninaye hapa Junior Ndesajo, mtaalamu wa masuala ya uchumi na kilimo, tukiangazia bajeti za Tanzania ikilinganishwa na nyingine za Afrika Mashariki na hasa katika hizi nchi ambazo tayari zimewasilisha Kenya na Uganda, wakati ambapo wabunge takribani 385 watapiga kura ya ndio au hapana juu ya bajeti hii ambayo ilikuwa inajadiliwa baada ya kuwasilishwa tu siku ya Alhamisi kwa takribani siku kama tatu hivi ilikuwa ikijadiliwa. Mengi tumeyasikia wakati wa mjadala wenyewe huo. Junior, habari za asubuhi.
Yes kaka. Salama kabisa kaka Jamal.
Kwa hivyo bwana, wabunge takriban 385 wataanza kuitwa bwana.
Ndio. Ndio. Eh.
Bwana ndio hapana.
Leo shughuli ipo.
Leo shughuli ipo. Kuna wengine hawasemi mimi nipo katikati, hayuko hapana wala ndio.
Mm. Hapana, yuko ndio, yuko katikati.
Yuko ndio. Sasa hebu tulinganishe bajeti zenyewe hizi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na hasa kwa nchi hizi ambazo zimewasilisha bajeti zake.
Mm. Ndio. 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 Nashukuru sana kaka Jamal. Kwa kweli kwanza kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini pia na timu yake Mheshimiwa Mpango na timu yake kwa kweli kwa kuandaa bajeti ambayo kwa kweli naweza nikasema ni bajeti ambayo imeweza kusikiliza maoni ya wananchi kwa ujumla, lakini kwa namna moja nyingine imeweza pia kuhisi, unajua kuna kusikiliza pia na kuweza kuchukua maoni ya Watanzania na kuweza kuyafanyia kazi, kwa sababu tumeona mambo mengi sana kwenye bajeti.
Ndio. Sawa.
Ukiangalia kaka Jamali, bajeti ina vipengele vingi ambavyo tunaweza tusimalize leo, lakini mfano ukiangalia kwenye kodi, kodi ya mapato ambayo leo ukilipwa mshahara lazima ukatwe kodi. Wote ambao tunafanya tunalipwa mishahara lazima tukatwe kodi. Mwananchi ambaye alikuwa analipwa takriban 170,000 mpaka 270,000 alikuwa anakatwa kodi, ambao ni kiasi kidogo sana.
Sawa.
Huyu ni mwananchi mdogo ambaye labda uchumi wake ni mdogo, ana familia ya watu watano ambao inabidi awalishe. Lakini leo serikali imekuwa sikivu, imeweza kuondoa kodi ya kuanzia hicho kiwango cha 170,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo leo mtu ambaye anapata kipato cha kuanzia 170,000 mpaka 270,000 hatakatwa kodi. Kwa sasa hapa ni serikali inaonyesha jinsi gani ambavyo inasikia. Lakini pia ukiangalia pia kwenye kuna kitu inaita Skills Development Levy, yani ni kodi ambayo waajiri wanalipa kwa niaba ya waajiriwa ambao ni takriban ilikuwa takriban kwenye asilimia 4.5.
Ndio.
Sasa imeshushwa mpaka asilimia 4. Hii ni maana yake ni kwamba sasa kwa inampunguzia mzigo mwajiri, kwa sababu mfano ukiangalia kama kwenye kipindi cha COVID-19 kaka Jamal, ni kwamba Kipindi cha COVID-19 mauzo mengi yamekuwa yako chini.
Hiyo ina maana gani? Hiyo ina maana gani kwa mfanyakazi na kwa mwajiri?
Miradi mingi ambayo ilikuwa inaenda vizuri labda kutokana kupata hela pia nazo zimepungua kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo leo unapompunguzia mwajiri vile ni kwamba anapata hela, anabakia na hela nyingi. Kwa sisi wachumi tunasema disposable income ambayo inaweza ikamtosha kuweza kuendeleza operations zingine, mfano kulipa mishahara na kuweza kuhakikisha kwamba wafanyakazi hawezi kuondoka, na kuhakikisha kwamba pia operation nyingine za kampuni zinaendelea kama za shirika.
Ndio. Na mfanyakazi mwenyewe
Na mfanyakazi mwenyewe pia anaweza akapata kwanza uhakika wa mshahara unakuwepo, lakini hata pia kuna uwezekano kwamba hata nyongeza hii ambayo ilikuwa tuipelekee huku inaweza ikaenda kwake kule, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba pia naye mwananchi anabidi apate pia naye kitu kidogo ambacho anaweza kuweka mkono.
Sawa.
Lakini pia ukiangalia kwenye hapo hapo kwenye mapato, serikali kuna hivi vyama vya ushirika tulikuwa tunaviongelea kipindi fulani hivi tukiwa na wewe hapa.
Sawa sawa.
Mapato yao kwa mwaka mzima walikuwa ambao wanapata mapato ya kuanzia milioni 50 mpaka milioni 100, walikuwa wanakatwa wanakatwa kodi mbalimbali. Lakini sasa serikali kwa sababu imesikia kwamba kilimo kweli ni sekta ambayo ni ya msingi sana, na kama unavyofahamu kaka Jamali, inaajiri takriban asilimia 65 mpaka 70 ya wananchi na inachangia kwenye pato la asilimia takriban asilimia 29 ya pato la taifa. Kwa hiyo wameamua kuiondoa. Kwa hiyo leo chama cha ushirika kikiwa kina mapato mpaka milioni 100 hawatakatwa kodi. Kwa sasa hii ni habari njema kwa wakulima wetu na hata pia kwa
Inahamasisha watu kujiunga na vyama vya ushirika
inahamasisha watu kuweza kujiunga na vyama vya ushirika. Lakini pia ukiangalia kwa namna moja nyingine, haya ndio mambo ambayo unaweza ukayaona kwenye mambo ya mapato. Lakini sasa tunakuja kuangalia pia kwenye swala la uchumi. Tulikuwa tunaongelea kuhusu bajeti za East Africa, ukiangalia Kenya, Afrika Mashariki, ukiangalia Kenya, ukiangalia Uganda, utachoiona ni kwamba uchumi wetu sisi ulikuwa unakuwa kwa asilimia 7.
Afrika Mashariki.
Sasa hivi wanasema kuna uwezekano ukapungua kutoka asilimia 6.9 mpaka asilimia 5.5, ambao ni sisi Tanzania. Lakini ukienda hapo kwa wenzetu Kenya, uchumi wao ulikuwa unakuwa kwenye asilimia 5.4, lakini wanasema utashuka mpaka asilimia 2.6.
Sawa.
Kwa hiyo katika kipindi hichi cha mwaka huu, kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo katika Afrika Mashariki, kaka Jamal, sisi tunafanya vizuri zaidi hata ya watu wengi ambao tulikuwa tunaona.
Ndio.
Na hili tumpongeze nani zaidi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu hakuweka lockdown. Kwa sababu angeweka lockdown, hali halisi ya Kenya imekuwa hivyo kwa sababu ya ile lockdown ambayo imewekwa ndani ya miezi mitatu. Vitu vingi vilikwama, biashara kubwa ambayo ilikuwa ni ya nani.
Kwa hivyo kwa ujumla tukizungumzia hali yetu ya ukuaji uchumi katika nchi hizi ambazo zimewasilisha bajeti zao katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, sisi umesema tuko katika hali nzuri.
Ndio. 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 Kenya na ni Rwanda wanaongoza kwa asilimia 9, alafu wanafuatia Tanzania kwa kawaida ilikuwa ni asilimia 7 ambapo sasa hivi tunategemea itashuka. Lakini kutoka Tanzania inafuata Kenya, alafu inafuata Uganda na mwishoni kabisa Burundi. Lakini kwa sasa hivi kinachoonekana kwamba Tanzania kati ya hizi nchi za Afrika Mashariki, Tanzania ndiyo imeweza kutokushuka au kuyumba kwa asilimia kubwa, kwa sababu mfano kama Kenya ilikuwa inakuwa kwa asilimia 4.5.4 inashuka mpaka 2.2.6.
Sawa sawa.
Sasa ukiangalia Tanzania tumeshuka kidogo, kwa sababu pia ni kwa sababu hatukufunga, operations zetu nyingi ziliendelea. Kuna sehemu chache tu, sekta chache ambazo ni zinaweza zisiwe fungamanishi sana, ambazo ndio tulikuwa tumepata athari. Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwetu kwamba, lakini pia ni namna moja au nyingine kusema kwamba inatupa nafasi ya sisi kuweza sasa kushindana zaidi. Lakini ukienda zaidi kaka Jamal, tumeona vitu vingi.
Sawa.
Ukiangalia hata pia kwenye kodi la ongezeko la thamani imeondolewa kwenye bima kilimo. Bima ya kilimo ulikuwa unachajiwa VAT.
Ndiyo.
Sasa hebu niambie, mkulima anaenda kuchukua bima ili kuweza kujikinga na athari ya mazao. Mfano kama umesikia Kenya, kati ya kitu nzige, like mafuriko.
Nzige, mafuriko, imekuwa
Sasa una wakulima wetu wengi unafahamu kwamba hawajahamasika kuingia kwenye vyama vya ushirika. Sasa je, unapoweka VAT ni kama ndio unawafanya wasizidi kuingia huko kwenye kuweka kwenye hiyo bima ya kilimo. Sasa hivi wameondoa VAT kwenye bima ya kilimo, tunaamini wakulima wengi wataingia kwenye skimu za bima, na hata mwaka huu tulivyopata mafuriko, mwaka kesho likija likitokea hilo, tuna uhakika kwamba hilo janga litaweza kufidiwa na wao wataweza kupata mahitaji yao.
Makusanyo ya mapato ya ndani na nchi ikilinganishwa na nchi nyingine, tunafahamu mapato ya kodi yameongezeka kutoka wastani wa bilioni 800 kwa mwezi kwa mwaka 2014 2015 na sasa tunazungumza wastani wa trilioni 1.3 kwa mwaka 2019 2020 20.
Ndio. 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 Ndio.
Unaonaje ukilinganisha na hizi nchi za Afrika Mashariki?
Nashukuru sana kaka Jamal. Mfano kwanza na pia tena hapa nizidi kupongeza, na watu watachoka kusema kwa nini napongeza sana, lakini kwa kweli ni kitu ambacho na pale kutokosoa pale ambapo tunaona kwamba hakijakaa vizuri.
Na ukosoe pale ambapo unapoona kuna dosari.
Lakini kiukweli kabisa kaka Jamal, tumeisoma budget na nimesoma budget za East Africa nyingi. Ukiangalia sisi mapato yetu ya ndani serikali imekusanya asilimia 93 ambayo ni trilioni 14 kati ya trilioni ile ambayo ilikuwa ni 33 ya mwaka jana. Trilioni 14 wameweza kuikusanya ambayo ni asilimia 93 ambayo ni mapato ya ndani. Lakini ukienda kwa wenzetu Kenya, bajeti yao ya mwaka huu ambayo hiyo ulikuwa umepata kuisoma trilioni 2.7 hela za Kikenya ambayo ni kama trilioni 40 huku, ni moja ya tatu ya hiyo budget wanategemea kuchukua mikopo na kutoka nje ya nchi.
Trilioni 2.7.
Kwa hiyo unamaanisha asilimia 33 ya budget sio kutoka nchini kwao, ni kutoka kwenye mikopo mbalimbali. Lakini sisi asilimia sasa hivi ukiangalia kwenye bajeti yetu asilimia zaidi ya 70 mpaka 80 ni mapato ya ndani. Mapato ya ndani ikiwa kodi, lakini pia kuna mapato mengine kutoka halmashauri, kuna mapato mengine ikiwemo, lakini pia kuna mikopo. Na mikopo mfano kama sisi kwenye mikopo ni asilimia 7 tu. Wakati wenzetu wanachukua asilimia 33, sisi tunachukua asilimia 7.
Saba.
Sasa unaweza ukaona kwamba uchumi wetu ukoje na wao ukoje. Na hiyo inaashiria hata ukiangalia kwenye COVID-19, Uganda, Rwanda na Kenya wamechukua mikopo IMF, World Bank na hao jamaa wanaitwa benki ya maendeleo ya Afrika inaitwa ADB.
Benki ya Maendeleo ya Afrika sasa.
Wamechukua mikopo kule kwa ajili ya corona. Na wakati sisi Mheshimiwa Rais amepata msamaha wa mkopo kutoka IMF, shirika la fedha duniani ambalo ni takriban milioni 14 dola ambao ni takriban bilioni 20.
Shirika la Fedha Duniani.
Sasa unaweza ukaona kaka Jamal, wakati tunaposema, unajua watu wakiwa wanaongelea uchumi tunaweza tusifahamu kwamba unapoongelea mtu tunapokopa zaidi ni kwamba huo ndo mzigo ambao wewe na mimi tunakuja kuulipa.
Sawa sawa.
Yani wewe huo mzigo unakuja kulipa wewe na mimi, sio serikali.
Kwa makato ya kodi.
Kwa makato ya kodi makali kabisa kwenye bidhaa, kwenye mshahara wako na kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba ukisikia wanachukua mikopo wanafurahia, mikopo inakuja kutumiza sisi wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku analipa mwananchi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba nimeliona hilo kuwa ni rafiki kwa kukilinganisha na wenzetu ambao wao wanapambana kuendelea na mikopo. Lakini hata pia ukiangalia tozo mbalimbali ambazo wameweza wametoa hela nyingi sana kuweza kuhakikisha kwamba wananyanyua zile sekta ambazo zilikuwa zimekufa.
Ndio.
Lakini sasa ukiangalia pia hela ambayo ilikuwa imewekwa kwenye miradi ya kutekelezaji wa miradi.
Ndio.
Nafikiri umeona miradi mingi ambayo serikali inafanya. SGR, tumeona reli, tumeona mambo ya hizi ATC, tumeona kwamba kuna Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power ambayo ni ya umeme, lakini tunaona bomba la Uhima. Huko kote huko serikali inafanya hicho kitu kwa wakati mmoja. Lakini ukiangalia kwenye budget ya Kenya, ndio
Kwa hivyo sisi na wenzetu tunatofautiana katika mikopo katika
ndio
mataifa mengine, benki za Afrika.
tunachotofautiana kaka Jamali ni kwamba mikopo mingi ambayo inachukuliwa na wenzetu sio ya kufanyia vitu vya maendeleo. Yani inakuwa ni vitu kwenye budget kuna budget ya kawaida na budget ya maendeleo. Kawaida ni kwamba inakidhi tu matumizi ya ndani, mfano mishahara na mambo mengine ambayo kuhakikisha operation. Kwa hiyo unakuta wanakopa kiasi kidogo ambacho kinaenda kwenye maendeleo. Lakini sisi hapa asilimia kubwa ya mikopo ambayo tunaichukua inaenda kwenye miradi ya maendeleo. Inaenda kwenye miradi ya maendeleo, na pia kwa asilimia kubwa miradi ya maendeleo sisi kodi zetu imeongoza kwa sisi kodi zetu kuweza kunani, lakini pia tunafahamu kwamba huwezi kodi zote za wananchi zikatoshea kuweza kufikia, kwa sababu kuna miradi mingi ambayo inaendelea. Kwa hiyo hiyo tu ni kwamba kuonesha kwamba kwanza nchini tumekusanya mapato mengi, Rais ameweka mfumo mzuri. Mimi juzi nilikuwa nimeenda kukata passport ya kusafiria. Unafika sasa hivi kila kitu unafanya online, mpaka kulipa unafanya online.
Unafanya online.
Zamani ulikuwa na 50,000 inabidi uzungushe zungushe huko kidogo na hela zifike kule.
Unapata. Sawa sawa.
Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo unaweza ukaviona.
Umesoma bajeti ya Kenya ya trilioni 2.7, umesoma bajeti ya Uganda ya trilioni 45 na bajeti ya Tanzania ya trilioni 34.8.
Ndio. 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 Nane.
Ukizisoma hizo katika eneo la punguzo la ongezeko ya kodi, ushuru na tozo, ukilinganisha sisi tukoje?
Kwa kweli naweza nikasema kwanza tumeenda kwenye tozo, sio muhimu kutolewa tu tozo kupunguza tozo katika kila sehemu, kwa sababu pia tufahamu pia hizo hizo tozo ndizo zinasaidia miradi ya maendeleo kuweza kuendelea. Ukiangalia Tanzania, kama nilivyosema, tozo nyingi zimeenda kwenye sekta ya kilimo na sekta ya uvuvi, ambao hizi sisi tumeenda kwa mkakati zaidi. Tumeangalia sekta zaidi. Of course ukiangalia kama Kenya kuna tozo nyingi ambazo zimetoka katika sekta mbalimbali, na hiyo ni kutokana na athari ya COVID-19 kule kwenye sekta zao. Lakini sisi tumeangalia zaidi kwenye zile sekta ambazo ni za mkakati na sekta ambazo tuliona kwamba kweli pia kwa namna moja au nyingine zinaweza zikaweza kusaidia kupata kuweza kuanza kuvutia watu kuingia zaidi, lakini hata pia kuweza kupata mapato mbele. Na kama mfano kama nilivyokuwa nimekuambia, kuna kodi hiyo ya bima imeondolewa, ongezeko la thamani, lakini pia ukiangalia kuna kodi ya tunaita leo ulikuwa kaka jamaa, alikuwa kuna watu wachimba madini mfano. Ukienda kwenye sekta madini, leo kuna gharama ambazo unakuwa unatumia na unalipa kodi wakati unachimba madini kabla hata hujapeleka kuyauza nje ya nchi.
Sawa.
Sasa zile gharama ilikuwa
Zimeondoka.
ukizichukua zile gharama, walikuwa na jinsi ambao wakienda kuuza madini kule, wanaenda TRA, wanaenda kuomba, wanaita tax refund, wanarudishiwa zile gharama ili uweze pia kuweza kushindana na wenzetu, kwa sababu kule usiporudishiwa itabidi uweke gold yako iwe juu, au kama ni nani yako iwe juu, kama mfano kama ni almasi yako iwe juu, na ikienda kule kwenye soko la dunia inashindwa kushindana na zingine zinazotoka kwenye nchi zingine. Kwa hiyo kilichotokea rais kilichotokea sasa kwa Tanzania sisi ile kodi sasa hivi watarudishiwa ile kodi ambao wanaitumia katika zile huduma za kuhakikisha kwa mfano kama umechukua mashine, umechimba na gharama zote ambazo zilikuwa zinahusika pale.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo unaweza kuonyesha pia ni budget ambayo ni sikivu. Lakini hata pia ukiangalia kwenye sekta ya mikopo, nani, sekta ya benki, wamepunguziwa. Kuna mahitaji kwamba unapoenda kwenye sekta ya benki, kila benki ambazo ni za kibiashara lazima ziache kiasi fulani cha fedha, karibu 7% ya kile kiasi ambacho wana nani nacho, kama thamani ya hiyo nani yao ambayo iliyoko kule 7%, wamepunguziwa mpaka 5% kutokana na hii COVID-19. Kwa hiyo ni kwamba serikali imeweza kusikia, lakini pia mfano miamala ambayo ilikuwa inafanyika, serikali ikaona kwamba kipindi hichi watu wengi wanatumia simu na wataki kuweza kunani, watu wengi hawakutani kwa kuweza kuonana.
Ndiyo.
Kwa hiyo muamala umeongezwa sasa hivi hapa ni kwamba unaweza ukatuma, ulikuwa ukituma zamani unaweza ukatuma milioni 3 mpaka hadi milioni 3.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hivi imeongezwa mpaka milioni 5.
Ndiyo.
Na salio ilikuwa mwisho uwezo kuwa na zaidi ya milioni 5. Sasa hivi imeongezwa mpaka milioni 10. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha tu jinsi gani ambavyo wanazidi kuangalia mahitaji ya watu na kuangalia jinsi gani ya kuweza kunani. Lakini pia ukiangalia kwenye viwanda, serikali imeweka kipaumbele kikubwa sana kwenye viwanda vya ndani. Kwanza kwa kuhakikisha kabisa wanazuia kwa asilimia kubwa kabisa mali ambazo nani bidhaa ambazo zinaingizwa ambazo zimesindikwa, mfano sukari, sukari na mafuta kupikia. Kaka jamani, unajua tunaagiza asilimia karibu 55 ya mafuta kupikia, lakini hata pia sukari kwa asilimia kidogo.
Ndiyo, yeah. Yes.
Sukari sasa hivi tumeongeza uzalishaji wetu wa ndani, kwa hiyo hata kwenye bajeti imeongezwa, imewekwa pale, kuna punguzo kidogo limetokea, limewekwa kwenye bajeti, lakini kilichoelezewa pale ni kwamba kiasi kile ambacho kitapungua nchini. Mfano sisi tunazalisha tani labda mfano tunazalisha tani 500,000.
Ndiyo.
Alafu sisi kwa mwaka huo tukazalisha tani 300,000, tukawa tuna kisia au hiyo nisia ya kama 200,000. Sasa hiyo ndio tunaweza tukaiagiza nje na ndio kuna kodi ambayo imepunguzwa kidogo. Lakini
Upekee uko wapi sasa ukilinganisha na nchi na hizi nchi za Afrika Mashariki?
sasa ukiangalia upekee wetu sisi, mimi naweza nikasema kwenye bajeti yetu hii moja ambalo limekuwa ni kubwa sana ni jinsi gani ya kuweza kuongeza kupata mapato yetu ndani. Tumeona kwamba kumekuwa kuna vyanzo vingi vya kuweza kupata mapato, lakini hata pia pili ni kuweza kuipa kipaumbele sekta ya kilimo ambayo kwa nafasi kubwa kabisa inachangia kwa asilimia kubwa sana kwenye pato la taifa na inaweza ikawapa ajira watu wengi, sekta ya kilimo, lakini hata sekta ya uvuvi.
Wengi walisema hapo kwenye sekta ya kilimo, licha kwamba kuna hizo tozo takriban 60 ambazo zimepunguzwa, lakini wakadai kwamba pangekuwepo na uwekezaji zaidi kwenye tafiti za kilimo ili kufanya wakulima waweze kuzalisha mazao yenye tija.
Yeah. Ndio. Ndio. Zimepunguzwa. Ndio. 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 Kwa kweli kati ya kitu ambacho hata pia mimi nilikigusia kidogo juzi tulikuwa tuko maeneo mengine huko, nikawa nimesema kwamba ni vizuri pia tukaangalia jinsi gani ambavyo tukaweka budget kwenye tafiti, lakini hata pia kwenye teknolojia. Na pia kilimo, ukiangalia mfano kama wenzetu Kenya, Sekta ya kwanza ambayo inaongoza nafikiri kwa sekta ya pili ambayo imewekewa bajeti kubwa ambayo ni takriban nafikiri karibu milioni na takriban karibu bilioni kama sijakosea 52 imewekewa ni sekta ya kilimo. Kwa hiyo wao wana sekta zao wanaziita Big Four.
Kenya huko.
Big Four. Ni swala zima la elimu, alafu wana afya, alafu pia wana kilimo na nani pia na hii sekta ya nani pia ya mambo ya nani ya barabara. Lakini wameweka kilimo sasa imekuwa ni sekta ya pili ambayo inapokea hela nyingi, kwa sababu wamejua kuna uthamani wake. Na sasa hivi ukiangalia pia Kenya inauza sana mazao mengi ya hasa haya mazao ya mboga mboga na matunda kwenda nje.
Mboga mboga na matunda.
Kwa hiyo unaweza kuona uwekezaji wao kweli unalipa, na ndio maana wameweka hela nyingi. Kwa hiyo nadhani pia ukiangalia kwenye bajeti yetu ya Tanzania kidogo kilimo inahitaji ipewe kipaumbele. Kuna yale nilipata kukueleza kwa jamaa, kuna yale tunaita Malabo Declaration. Kuna kikao kilikaa huko kinaitwa Malabo Declaration, wakasema kwamba ili tuweze kufikia sehemu ambayo uchumi na kilimo kitaweza kusaidia kwa ukubwa kabisa nchi yetu, lazima tuhakikishe 10% ya bajeti yote ya Mheshimiwa Mpango iwe imeenda kwenye sekta ya kilimo.
Ndiyo. Hapo hapo kwenye 10%, lakini tunaambiwa kwamba ni 30% tu ya bajeti huwa ndio inapelekwa katika kilimo, licha kwamba fedha hizo zinatajwa kuelekezwa katika kilimo, lakini nyingi haziendi kwa wakati, na hivyo kupeleka baadhi ya shughuli za kilimo kusuasua.
Ndio. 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 Kwa kweli kwa jinsi ambavyo tumeangalia bajeti ambayo imewasilishwa mwaka jana na utekelezaji wake, ukiangalia 80% ya hela ambazo ziliombwa zimefika. Kwa hiyo anaosema 30 atakuwa ni muongo. 80% ya hela zilizoombwa zimefika, zimetekelezwa. Kwa hiyo mimi kwa jinsi nilivyoangalia budget na tunachosema kaka, tungetegemea ufanisi uongezeke ifike 100%, lakini hata ukiangalia katika nchi ambazo zinatuzunguka nyingi, Kenya na Uganda na wapi, wengi sio kwamba wanapata budget hakika thabini kabisa kwamba nimeweka ile, kwa sababu tunapoongelea budget kaka jamaa, labda ufahamu bajeti sio watu wanadhani kwamba kuna hela zipo zinaenda kuwekwa. Hapana, ile ni makadirio, mpango. Anasema bwana, mimi nategemea nitakusanya hichi.
Kiasi hiki cha fedha
Yani bado hapo ni kama leo unavyosema naenda kulima shamba nategemea nitavuna labda tani 30, lakini sasa ni mategemeo.
tani 30.
Hali halisi inavyokuja, anavyokusanya anaweza akapata. Na hata ukiangalia kwenye bajeti hii alikuwa na mategemeo, bajeti ilikuwa ni trilioni 33, lakini alichokipata nafikiri karibu takriban trilioni 26 kama sijakosea, trilioni 26 au 24. Kwa hiyo hakupata ile aliyokuwa anaitegemea. Sasa hiyo unachokipata hicho kidogo ndo mkate ambao inabidi ugawanywe kwa wote. Watu wa viwanda wapate, watu wa kilimo wapate, watu wa uvuvi wapate,
Kwa sababu kuna wadau wa maendeleo nao wenyewe wanachelewesha fedha.
na wadau wa maendeleo. Lakini pia ukiangalia kama sekta ya kilimo, kaka Jamal, kuna uwekezaji wa sekta wa nje. Sekta ya kilimo, asilimia kubwa ya sekta ya kilimo inatekelezwa na private sector, sekta binafsi. Kwa hiyo sio kwamba eti leo wizara ichukue ile budget iende ikafanye, itakuwa tena sio nchi ambayo ni huria. Sasa hivi tuko katika uchumi ambao tunategemea serikali itengeneze mazingira wezeshi, alafu sekta binafsi ichukue nafasi.
Ndiyo.
Mfano, serikali itengeneze bwawa, sekta binafsi waje watumie lile bwawa kunyeshea kwenye mazao yao.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunamalizia na nini hasa unaweza ukapendekeza ili kuboresha bajeti hii ambayo imewasilishwa ya aina yake ya serikali ya awamu ya tano siku ya Alhamisi, ikiwa leo ndo mjadala ukihitimishwa kwa wabunge takriban 385 wakiitwa mmoja mmoja kukataa ama kukubaliana na bajeti hii.
Ndio. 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 Au kukubali. Mimi kwa kweli ningesema tu kaka Jamal, kipekee kabisa serikali, swala tu ni utekelezaji. Ni jambo moja kuona jambo kwenye karatasi, ni jambo mwingine kuliona jambo limetekelezwa.
Kutekelezaji.
Yani sasa swala ni kwamba tungeomba tuone utekelezaji hakika, yani uwe utekelezaji madhubuti, kwamba kile ambacho kilichokuwa kimeandikwa kama ulivyosema, fedha ambazo zilikuwa zimetengwa ziende sehemu fulani, basi zikipatikana hizo fedha ziweze kwenda. Hilo ndio jambo ambalo tungeweza kuliona, lakini kama nilivyopata kugusia kwamba kiasi kuna vitu ambavyo mfano kama sasa hivi teknolojia imechukua kwa upana mkubwa sana. Ukienda katika nchi zingine huko tunazoziona, wengi sana wamechukua hata hizi teknolojia bandia ambazo zipo kwenye mifumo yetu. Tunabidi tuanze kutoka kwenye kule mifumo ambayo tulikuwa tunaitumia zamani.
Ndiyo.
Sasa hivi tunaenda kama mfano kama COVID-19 imetufungua kwa akili sana kwa jinsi gani kuweza kutumia. Kwa hiyo Serikali ingeweza kuhakikisha kwamba ingewekeza kwenye, kama ulivyokuwa umesema, tafiti, lakini haswa za teknolojia katika sekta mbalimbali. Mfano kama benki sasa hivi malipo yanaweza kufanyika online. Ukiingia kwenye kilimo leo ukitaka kupata kibali unaingia online. Ukienda kwenye sekta ya madini sasa hivi wamepewa watu waweze kujisajili. Unajisajili na unapata TIN number, basi unaingia online. Vitu kama hivyo vitaweza kuanza kusaidia kuongeza mapato nchini ambacho Mheshimiwa Rais anakihitaji sana kwa sababu ya miradi mingi ambayo anaifanya. Lakini kingine pia ni kwamba itasaidia sasa sisi kutusaidia pia hata kurasimisha sekta zetu kuweza kuwa rahisi zaidi.
Asante sana Junior Ndesanjo, mtaalamu wa masuala ya uchumi na kilimo, akihitimisha hivyo akitoa maoni yake hasa nini ambacho kinaweza kufanyika kuboresha bajeti hii ambayo imewasilishwa siku ya Alhamisi na Waziri Dr. Philip Mpango, na akapendekeza takribani trilioni 34.8 ziweze kuidhinishwa ili zielekezwe kwenye miradi ambayo imekusudiwa. Mjadala huu ambao umehitimishwa na sasa leo patakuwa na mjadala huo kidogo, na baadaye wabunge watapiga kura kukataa ama kukubali kuhusiana na mapendekezo ambayo yamewasilishwa na Waziri Philip Mpango, waziri wa fedha. Wabunge takribani 385 wataitwa mmoja mmoja kwa jina lake na kuambiwa kwamba unakubali kwamba hiki ambacho kilichotajwa kipite, na atasema ndio, na mwingine anaweza akasema labda hapana, kwa sababu ambazo labda anazijua yeye mwenyewe. Kwa hivi sasa basi namruhusu Bwana Junior Ndesanjo kuendelea kutekeleza majukumu yake ya kila siku, nami nitarejea hapa na utakuwa wasawa yale ambayo yamekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Moses tayari kashapashapasha vifaa vyake na tayari kabisa kutujuza hasa nini ambacho kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Asante sana.